Ni Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuyaangazie magazeti ya kimichezo. Nini ambacho kimeandikwa katika magazeti haya ya kimichezo asubuhi ya leo? Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango. Leo hii tupo maeneo ya Msimbazi, Kariakoo. Nipo na mmoja wa mashabiki wa Simba Sports, yeye anatusomea magazeti haya. Mimi niko na gazeti la Mwanasport, lakini mkononi mwake yupo na gazeti la Champion. Hii ni Ayoma Media, karibu mpenzi mtazamaji. Mambo vipi Rogers?
Mimi mambo poa, mzima kabisa.
Mzima? Kumekucha salama ndugu yangu?
Kumekucha salama.
Mmepoa?
Tumepoa lakini ndio tunamsikilizia Mohamed Dewji kutokana na amesema mwaka huu hataki masiala.
Ala, mnamsikizia tajiri.
Tunamsikilizia tajiri eh.
Tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya kimichezo. Kuna picha ya rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Nini ambacho kimeandikwa hapo ndugu yangu?
Mohamed Dewji anasema bilionea Mohamed Dewji afanya kufuru usajili Simba, avunja mkataba wa mashine mpya, atumia mkataba kutua bongo haraka.
Nani huyo tena?
Sasa huyu mchezaji kwa haraka haraka bado hatujamfahamu kutokana na sasa hivi ni pressure kubwa sana ya usajili. Ila kama mwenyewe Mohamed Dewji alivyosema amechoka kupigwa. Amechoka kupigwa na baadhi ya bodi ya wakurugenzi ya Simba walikopo ndani. Mwaka jana miaka miwili nyuma hatujafanya vizuri. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameamua mwenyewe kuingia sokoni, ngoja tuone kutokana na hizi ni tetesi, na kama ni tetesi ngoja tuone nini ambacho kinaweza kujiri katika masuala ya usajili.
Tuendelee na taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Champion.
Taarifa nyingine nasema bosi Yanga atangaza umafia usajili mashine mpya.
Wa Yanga.
Huyu hapa ni Engineer Hersi. Engineer Hersi amesema bosi Yanga atangaza usajili mashine mpya. Kwa hiyo kwa kifupi ana haki ya kusema hivi kutokana na wamefanya vizuri misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo kama Simba hatujakuwa sawa katika upande wa usajili, tunaweza tukaangukia tena poa katika miaka miwili tena mfululizo. Kwa hiyo ninachokihitaji kama mimi mshabiki wa Simba na wana Simba kwa ujumla, tunahitaji uongozi ambao ulikuwa makini na watuletee wachezaji ambao wenye kaliba ya kuchezea Simba, sio mchezaji tu mradi mchezaji, hapana. Tuletee mchezaji ambaye mwenye uwezo na anayecheza katika vilabu vikubwa ili na sisi tu fly msimu ambao unaokuja.
Sawa, tuendelee na taarifa nyingine.
Kiungo mgumu akabidhiwa jezi ya Mkude Simba. Sasa huyu kiungo ndo wale wale ambao tunaosema katika tetesi za usajili, maandishi makubwa kama hivi, lakini dakika mwisho analetea mtu kama Sawadogo.
Usajili.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo.
Sawa dogo, simshampa mkono wa kwaheri.
Sasa tumeshampa ndio.
Ila mmeridhika, mmefurahi.
Kama sisi mashabiki wa Simba tumelizika kutokana na performance yake hajaonesha, kwa sababu mchezaji anapokuja Simba cha kwanza kabisa ni kuperform. Lakini mchezaji anapokuja Simba, mchezaji wa kimataifa afu anakuja Simba Sports anakaa benchi, sio sawa. Bora tu twende tuna wazawa, kwa sababu anakula hela nyingi, analipwa mshahara mkubwa, alafu mwisho wa siku anakaa benchi na kwa sio kitu kizuri kwa klabu gani kama ya Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba, technical bench, bodi ya wakurugenzi wamekaa, wameona alichokifanya sio kitu sahihi kwa sisi mashabiki. Mchezaji kama Sawadogo hana haja ya kuchezea Simba Sports.
Mambo kwa magumu. Sawa. Tumalizie hapa.
Taarifa nyingine, Gamondi aandaliwa mtego wa Simba. Huyu hapa ni kocha mpya wa Yanga Afrika.
Hivi.
Huyu hapa ni kocha mpya wa Yanga Afrika Gamondi anasema aandaliwa mtego wa Simba. Sasa sijajua mtego gani ambao wanaozungumza, lakini siku zote quality ya kocha anaweza akawa mzuri, lakini kama wachezaji pia sio wazuri, kocha hawezi kuonekana. Na ndio maana hata ukiangalia Ulaya huko makocha wote wakubwa hapendagi kusajili wachezaji ambao yani hajulikani. Kwa hiyo huyu kocha kama atakuja atapata ushirikiano mzuri, anaweza akafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa sababu huyu amekuja katika vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, hususan ni vilabu ambavyo vina yani ushindani ni upo na anaweza akapewa support ambaye anaweza akafanya vizuri.
Sawa, tuendelee kwenye gazeti la Mwanasport, nalo linaandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunaona kuna picha mbalimbali hapo.
Gazeti la Mwanaspoti kumekucha, live kipa kutua na kocha. Dili lake Simba freshi, beki winga asubiriwa ya poti.
Balaa linaanza Msimbazi.
Balaa linaanza, lakini bado mimi nasimamia pale pale katika mazingira ya ukweli, kwa sababu sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ambao wanacheza watu karibuni 60,000 wanaangalia. Kwa hiyo kama kitu sio, sio, na kama kitu ndio, ndio. Kwa hiyo hii hapa ni pressure tu ya usajili, lakini kikubwa zaidi kama Mohamed Dewji mwenyewe alivyosema amechoka kupigwa, basi atuletee watu tufanye kazi, kwa sababu sio kila siku tukishia robo finali tumechoka. Haiwezekani timu kama Simba mnajua kila siku mapungufu yako wapi, timu kila siku inaishia robo finali inakuwa ni aibu. Yaani ni aibu, kwa aibu kubwa sana kwa klabu yani kama Simba.
Aibu. Sawa, taarifa nyingine hapo tunashuhudia taarifa mbalimbali.
Yanga kufyeka tena mastaa. Yanga kufyeka tena mastaa. Gamondi.
Thank you zinaendelea.
Thank you zinaendelea. Gamondi Gamondi atani panga jipya kushtua. Hii kwa kweli kwa kipindi kama hichi cha usajili mambo mengi sana yanazungumzwa, lakini kikubwa tutaona msimu ukianza tutajua mchezaji gani ambaye mzuri, mchezaji gani ambaye sio mzuri. Kama wakituletea kama kina Sawadogo sawa, tutashukuru kwa sababu hatuna tena jinsi, kwa sababu hizi timu tutavumilia, huwezi kuhama.
Mtavumilia.
Mimi kama sasa hivi na miaka 32 siwezi kuhama.
Huwezi kuhama Simba.
Siwezi kuhama Simba. Yani haitowezekana. Kuhama Simba haiwezekani. Bali nitavumilia. Najua tu tumepotea tu miaka miwili mitatu, lakini tutarudi. Lakini kuhama haiwezekani.
Bila shaka hapa tumemaliza.
Hapa tumemaliza.
Aliyemleta Sawadogo Simba pepo ataisikia.
Huyu kwa kweli bwana alomleta Sawadogo Simba kwa kweli da, yani mimi kwa mfano kama ningemjua, yani kama serikalini mtu labda akipata ile kesi ya uhaini, yani haruhusiwi kuongoza taasisi yoyote na masuala yote ya kiserikali. Kwa hiyo na hata huyu pia ambaye alomleta Sawadogo, yani huyu hafai kabisa yani. Yani sio alomleta Sawadogo, yani waloleta kina Utala kina Sawadogo wote hawafai. Yani Simba sio kucheza wachezaji kama wale kaliba kama Simba. Tumetoka huko sasa hivi.
Tumalizie gazeti la Msimbazi ambalo ni la mwisho sasa, linaandika taarifa mbalimbali za Simba Sport.
Gazeti la Msimbazi, mpira pesa, Simba ya tangaza jeuri ya fedha. Kweli tunaamini hapa kuna Kalisa, kuna Sentamu, kuna Onana. Kwa kifupi ukiangalia miaka miwili Simba nyuma, wachezaji wote wazuri ambao Simba walikuwa na pointi wa asilimia 70 hawajatoa Simba Sports. Tukiangalia kama Aziz Ki, Simba walimuhitaji na ndio mechi ambayo ilionekana. Tukija tukumwangalia Lili Aucho, Simba ndo mtu wa kwanza kabisa kuwafuata Lili Aucho, na Lili Aucho aliletwa na Emmanuel Okwi, lakini viongozi wa Simba akachungulia pesa wakatuletea wachezaji ambao hawaeleweki. Tukija kwa mtu kama Adebayo, sisi ndio tulicheza naye katika mashindano, lakini dakika ya mwisho hajatua Simba Sports. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachokiangalia ni kuwaleta wachezaji ambao wenye quality, sio tu unatuletea mchezaji yani bora mchezaji. Bora tu basi tuwasajili hata wa ndani, hata kama tumefungwa tunajua tumefungwa na kina Bibu Kiombo wetu. Lakini sio unamleta mchezaji anakuja hapa anakaa benchi anakuwa, yani sio kitu kizuri. Afu na taarifa nyingine, muite mkuta wa Yeriko, chuma kinatua. Kweli hizi hapa ni tetesi, ni tetesi kama tetesi, lakini kikubwa tusubiri kwa sababu hizi ni tetesi. Kwa hiyo tetesi waga asilimia 70 zinakuwa sio za kweli. Yani asilimia 70. Lakini kwa kifupi, kwa sababu ligi inaanza, Dirisha lipo wazi, kila mtu ataongea yake.
Dirisha lipo wazi.
Afu isitoshe sasa hivi mawakala wako wengi Bongo hapa. Kwa hiyo wengi wao vile vile wanataka kufanya biashara katika harakati zao. Simba yaanika bunduki mpya za mauaji. Sasa hapa ndo bado wanatuchanganya, bunduki zipi sasa? Kwa sababu mpaka leo bado hawajatutajia hata mchezaji mmoja. Bado hawajataja, ila tu tunasubiria tuangalie nini ambacho kitajiri. Tutafurahi kama atatuletea wachezaji ambao wa kushindana, sio wachezaji ambao wanakuja tu wanakaa benchi na kwa sio kitu kizuri kwa kweli.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Jina langu ni Zaina Mohamed, tulikuwa maeneo ya Kariakoo hapa Msimbazi tukizungumza taarifa mbalimbali za kwenye magazeti ya kimichezo. Nyuma ya kamera ni Jafet Mipango na hii ni Ayoma Media. Asante mpaka wakati mwingine tena.